Tunakukaribisha kwenye taarifa za KTN leo wikendi hii leo ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa Julai mwaka 2014. Mie ni wako Ahmed Darwesh. Na moja kwa moja basi tunaanza na taarifa zetu ambapo watu wanne miongoni mwao mwanamke mmoja kutoka mtaa wa Majengo hapa jijini Nairobi wamekamatwa baada ya kushukiwa kuwa magaidi na kupatikana na zana za kutengeneza vilipuzi. Washukiwa hawa Mohamed Yusuf Glova, Jibril Kiama Musundi, Julius Kariuki na Mwanaidi Wanjiku walipatikana na vifaa 52 vinavyotumika katika kutengeneza vilipuzi, simu 11 na misokoto 34 ya bangi. Akithibitisha kukamatwa kwao, afisa mkuu wa polisi wa kituo cha polisi cha BuruBuru amesema kwamba uchunguzi kuwahusu unaendelea.
All of them were taken to Shauri Moyo Police Station, where the investigators have taken up the matter and they are investigating to establish what the purpose of those sachets. And once the investigation is completed, they will be taken to court in accordance with the law. On top of the sachets of the explosives marked as explosives plus the bank, they also recovered 11 mobile phones and 2 flash discs plus CDs. The matter is being investigated, and I wish to take this opportunity and thank members of public who gave the information to the police, and I would urge the members of public, whenever they have something which is sinister, they should report to the police so that police can take action, because security is for all of us all.